Pili Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah ameeleza hayo wakati akilifungua kongamano la 4 la kitaifa la utawala bora lililofanyika katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil Kikwajuni jijini Zanzibar. Amesema ni vyema watendaji kuachana na vitendo vyenye mnasaba wa uvunjaji wa misingi ya utawala bora ikiwemo rushwa, kutokuwa na mwenendo mzuri wa kimaadili na kuwataka kufuata sheria za utumishi wa umma na sheria zote zilizowekwa na serikali kupitia katiba Zanzibar.
Sote tuna mchango mkubwa katika kuheshimu na kuimarisha maadili, haki za kibinadamu, uwajibikaji na kupiga vita rushwa.
Amesema kumekuwa na tabia baadhi ya watumishi kukiuka sheria na taratibu za kiutumishi ikiwemo kuchelewa kuingia kazini, kuondoka kabla muda pamoja na udanganyifu, jambo ambalo linazorotesha utendaji wa kazi katika ofisi za umma. Mheshimiwa Hemed ameeleza kuwa suala la utawala bora ni suala linalozingatia misingi ya ufanisi wenye tija na kueleza kuwa matarajio ya kongamano hilo litaamsha ari na hamasa kuimarisha utawala bora ndani ya Zanzibar.
Kwani kuna baadhi ya watumishi hadi leo hawatekelezi yale ambayo yamewekwa kutokana na maslahi yao.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar amesema serikali imeanzisha taasisi mbalimbali kama vile Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma, Mamlaka kuzuia Rushwa na Uhujumu wa Uchumi na nyinginezo kwa ajili ya kuimarisha na kusimamia maadili ya viongozi na watumishi wa umma, lengo likiwa ni kuimarisha utawala bora.
Baadhi ya watu wako ambao wanajaribu kuvunja taratibu hizi kwa kufanya mambo ambayo wanahisi yana faida kwao. Kwa mfano, wako viongozi ama wako wananchi wanaochonganisha kwa kutumia mitandao ya kijamii ama vinginevyo, na saa nyingine wamediriki hata kumsema vibaya kiongozi wetu ama viongozi kwa ujumla kwa ajili tu ya kujinufaisha wao wenyewe ama kufuata yale maslahi ambayo wanahisi labda wangeyapata kwa faida yao. Naomba niwaase sana, suala zima la utawala bora linatakiwa liangaliwe katika pande zote. Tusipoheshimu viongozi wetu, tusipoheshimu misingi hii ya utawala bora, katu suala hili halitaendelea kufanikiwa.
Kwa upande wake, Waziri wa Nchi, Afisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa Harun Ali Suleiman amewakumbusha viongozi kusimamia haki za wafanyakazi pamoja na kuhakikisha wananchi hawadhulumiwi katika maeneo ya kazi. Mheshimiwa Harun amesema LSF imekuwa kichocheo cha utawala bora katika utendaji na usimamizi wa masuala ya sheria, ambapo ametumia fursa hiyo kuiomba taasisi hiyo kuisaidia mahakama ili kesi ziweze kuhukumiwa haraka na kuondokana na mrindikano wa kesi hizo.
LSF katika chemistry kuna kitu kinaitwa catalyst, yani kitu kinachofanya ile reaction ifanyike haraka zaidi, na LSF imekuwa ni catalyst ya development hapa Zanzibar katika swala zima la utawala bora. Nakushukuru sana.
Kwa upande wake, mwakilishi wa kituo cha huduma za sheria LSF Dio Gwire amesema kipaumbele cha taasisi hiyo ni kuongeza mashirikiano kwa taasisi kusimamia haki, sheria na utawala bora pamoja na kupiga vita rushwa, ambapo hadi sasa anafanya kazi kwa kushirikiana na jeshi la polisi, mafunzo na mahakama kwa kuhakikisha wanasimamia vyema utekelezaji wa misingi ya utawala bora. Kauli mbiu ya kongamano hilo inasema piga vita rushwa, heshimu haki za binadamu, uadilifu na uwajibikaji kwa maendeleo ya uchumi endelevu. Nikiripoti kutoka ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil Kikwajuni jijini Zanzibar, Abdurrahim Khamis, ofisa makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.